Maji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Niko na mzee Mwaipaya OG. Mzee nani?
Mwaipaya OG, sauti yenye mamlaka kutoka kijiwe cha Mwembe Simba, na ni katibu wa masuala ya ulinzi na usalama.
Au si kutoka Mwembe Yanga.
Kwa hiyo itifaki imezingatiwa.
Mwembe Yanga unaibadilisha. Au sio?
Itifaki imezingatiwa.
Bwana, kulikuwa kuna pre-match meeting pale bodi ya ligi, lakini hatujawaona mzee wangu, mmekula unyoya.
Kwanza kabla sijajibu swali lako, kwanza ningependa kushukuru kwamba ulinihoji kupitia kwanza umekuja kunioji, tulia, tulia, yani tulia kama boksi nijaze mizigo yangu, umeelewa?
Jibu kwanza swali mzee wangu. Ungenijibu kwanza.
Tulia kwanza kama boksi nijaze mizigo yangu niingize kwenye boksi, umeelewa? Si umenifuata wewe? Wewe si umenifuata? Nikwambia tulia hivyo hivyo. Awali ya yote tulizungumzia katika maiki hii hii tukiwa hapo kwenye location ya nje pale. Tulizungumzia na nikaomba wahusika na zaidi zaidi nilikuwa nimepeleka maombi yangu kwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba ameweza kuongea na vilabu, ameweza kuongea na viongozi wa vilabu, ikiwezekana aongee basi na hata hawa watu wa TFF, ikiwezekana kwenye dabi ambayo tunaenda kuikaribia dabi, basi tupate kitu ambacho kilichokuwa kiko kizuri, tupate marefari wa nje. Na nilimzungumzia kwamba kwa nini Mwaipaya OG anataka marefari wa nje, nikasema kwamba ukichukua refari kutoka Algeria, kutoka Morocco, kutoka Misri, basi wananchi wa ile Misri ile au Morocco macho yao yote ataelekeza katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo automatic utalii wa Tanzania utakuwa umejitangaza. Na hilo sasa ndio maana nashukuru, napongeza kwa sababu jambo langu limeitika. Na mpaka kuna wachambuzi wa michongo wamezua mijadala mingi zaidi. Oh, kanuni si imefuata nini kanuni? Hakuna kanuni. Mwaipaya OG akizungumza kitu kinaenda vile, yani kile kinaenda kimenyooka. Hahitaji kanuni. Kanuni usubiri kwanza ukifungwa ndio utaenda kula nini kwenye mambo mengine ya kanuni. Narudi kwenye swali lako.
Jibu swali langu sasa.
Ndio narudi kwenye swali lako, maana sio unauliza kama nani? Pesa sio lazima kwenda kwa sababu sisi wenye mechi. Wenye mechi ndio watangaze, wakipita na hata na mikokoteni watangaze mechi yao, watu waingie. Wewe una habari mpaka sasa kama mzunguko watu hawajajaa. Kwa nini hawajajaa? Hawana impact, yani hawana mvuto wa kuwatangazia watu kama kina Ally Kamwe. Kwa hiyo jibu lako ni hilo kwamba kwenye pressing hakuna ulazima, kwa sababu kuna mwaka mmoja baada ya Gonzalez alimuondoa kocha wake, akamuondoa na mchezaji wake, press wakafanya Yanga pekee na mechi tukaenda kucheza.
Lakini hii mzee wangu inaonyesha kama bado mnazidi kushikilia msimamo wenu kwamba hakuna mechi yoyote mtocheza zaidi ya ile ya tarehe 15.
Wewe una wasiwasi gani?
Mpaka sasa mpo kimya na kwenye press leo hamjatokea. Watu wanaogopa, ndio maana hata ukataji wa tiketi ni mdogo. Huenda pia na kesho mkagoma kupeleka timu uwanjani.
Kuna jambo kubwa sana tunaenda kufanya. Ukiona kimya, yani kimya kingi kina mshindo mkuu. Kimya kingi kina mshindo mkuu. Na waamini viongozi wa klabu ya Simba, na waamini kwa uamuzi wao wote atakaochukua. Yaani uamuzi wao wote atakaochukua, atakao na mimi nawaamini. Kwa sababu tukisema tusipopeleka timu vile vile kuna faida kubwa sana katika nani, yani katika klabu ya Simba. Moja ya faida tutakuwa tumetengeneza mpira Tanzania tusipopeleka timu wa kesho uwanjani. Faida moja ya kutengeneza, yani ya kutengeneza mpira Tanzania, tutakuwa tumesimamia kwenye kanuni kwamba mechi imeahirishwa bila sababu za kikanuni kuambia bodi ya ligi. Waliahirisha mechi ya tarehe 8 wakatuambia kwamba kuna uvunjifu wa amani, wakasema kuna rushwa. Kwa mujibu wa barua ya klabu ya Simba ilienda kufanya vurugu. Tuliona kanuni zimeahirisha ile mechi kwa sababu watu wakaa na wewe, inakuwaje pale wangeshughulikia tu watu pale na mechi ikachezeka. Kukiwa kuna tendo la rushwa, FIFA huwa anavunja mechi hata kama inaendelea mechi. Labda mpate data kupita kwa Mwaipaya OG. Yaani Mwaipaya OG peke yake ndio ana data za masuala ya mpira wa FIFA. Umeelewa? Wewe unajua hilo? Wewe unajua kama rushwa inaweza ikasababisha mechi kavunjwa? Unajua hilo? Nyuma mwiko hawezi kukupa nani data za namna hiyo, kwa sababu hao wote ni nyuma mwiko ni bado hawajui hata sheria hata za nani za soka za FIFA. Lakini FIFA wana uwezo wa kuvunja mechi hata kama inaendelea. Ukionekana kuna tuhuma tu za rushwa, mechi inasimamishwa pale, inavunjwa. Kwa hiyo Simba tutumia kigezo cha rushwa ndani yake. Sasa ilikuwa
Na hii cha tarehe 25 mtatumia kigezo gani?
nani? Si nimekuambia kwamba kigezo cha yani tarehe 25 tukiamua sisi tuna choice mbili. Umeelewa? Tukiamua kuutengeneza mpira Tanzania hatupeleki timu uwanjani. Nini maana yake? Ili mradi TFF wachukue pointi 3 kwenye klabu ya Simba, Wachukue pointi 15 kwenye klabu ya Simba, kanuni zifuate. Ili mradi mwakani tutaangalia, mwakani tutakuwa tumesimamisha na sisi ndio tutakaokomboa, tutakufanya ukombozi wa mpira wa Tanzania kwa kupitia nini? Klabu ya Simba kunyang'anya pointi 15. Sio umeona mpaka hapo? Kupitia klabu ya Simba kunyang'anya pointi 15 itakuwa automatic, itakuwa tumetengeneza mpira wa Tanzania. Kwa sababu toka ligi toka dunia imeanzishwa hapa hakuna Yanga wala hakuna klabu na klabu ya Simba ambayo wamesha kunya kupokwa pointi labda 15 hizo. Tulipokwa pointi 3, kuna mechi ya Kagera tulikuwa tuna yani tumeundiwa tu ili mradi watu wao mabingwa pale, tumenyang'anywa pointi 3. Wamesema kama Msamgosa alikuwa ana kadi mbili za njano, lakini akaitwa mpaka Minziro. Tulikuwa tunacheza Simba na Ruvu Shooting na kocha Minziro. Minziro akasema vipi, katoa ushahidi wake kwamba vipi mechi ya Simba na Ruvu Shooting aliyoonyeshwa kadi ya njano alikuwa nani au na Moshi Boban, lakini kwa sababu TFF ilikuwa ya Mangumashi wakaondoa pointi zetu. Umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo mimi nategemea katika mawili, ndio maana nakwambia viongozi wa klabu ya Simba watakao kuja na jambo la aina yote, washabiki wa Simba wote tulifuate, kwa sababu ndio lina ukombozi wa nani wa mpira Tanzania.
Umemaliza?
Umalizika na jibu lako kwanza, sema kama hujalizika nipige mishono mingine. Ndio si boxi. Mimi nadondosha tu mizigo yangu.
Sikiliza.
Twende twende twende.
Swali lingine mzee wangu, tunaendelea kuondoka taratibu.
Twende. Taratibu na mimi.
Usitumie nguvu kubwa wala usipanic.
Mimi situmii nguvu. Wala yani niko fair.
Usiogope kufungwa, kufungwa kupo tu. Swali lingine liko hivi, sawa. Kuna ujio marefa wapya mzee Mwaipaya? Marefa kutoka Misri na baadhi yao kutoka Tanzania, Tanga kuja kuhost huu mchezo wa kesho. Hili swala la marefa nyie ndio mlikuwa mkipiga kelele. Kwa hiyo sasa hivi kinavyoonekana kama vile mmelizika huu mzani kubalance, lakini mmevunja kanuni bila kujua hilo.
Kuvunja kanuni iko wapi kanuni?
Kanuni gani imetumika kuwaleta hawa marefa kutoka nje?
Kwa hata marefari kuna kanuni, lazima iweke kanuni ya marefari. Marefari wote duniani wote ni marefari, wanaweza kucheza kokote bila hata kwa kanuni.
Imeandikwa wapi hiyo?
Imeandikwa wapi Mesia? Mpaka iandikwe, nataka mpaka iandikwe.
Si ndio kanuni zinaandikwa?
Pale Mesia TFF, na ndio maana mimi hapa Mwaipaya OG, Mesia Mwaipaya OG, sauti ya umma, ambaye nikizungumza mimi mpaka hata Mama Samia anasikia. Ushauri wangu kaufuatia, nini nimekuuliza mwenyewe. Wewe si ulinioje hapo nje, unakumbuka? Na nikakwambia kwamba mimi mahojiano ya kwangu mimi hapa Mama Samia moja kwa moja nasikia na utaona jambo linalo kufanyika. Nilisema sijasema?
Na nimekuuliza hapa sasa hivi swali moja tu.
Ngoja nisikize.
Kanuni gani imetumika kuwaleta hawa kama nyewe mnafurahia?
Subiri kwanza, ngoja nisikilize. Ngoja nisikilize, nilisema sijasema kuhusiana na marefari wa nje. Nilikwambia marefari Yanga wameshagomea. Yaani unapomgomea kiongozi umesema ajiuzuru Wilfred Kidao kwa sababu Kidao ndio anasimamia marefari. Automatic marefari wenyewe wameshaoza, na nilikwambia.
Lakini kweli leo una akili hicho.
Nilikwambia Arajiga yule ana makosa zaidi ya 1000. Nikakwambia Elisasi ana makosa zaidi ya 1000. Nikamwambia Kayoko ana makosa na makosa na makosa. Yaani ana makosa na makosa na makosa zaidi hata milioni. Umeelewa? Hawafai kuchezesha dabi. Na nikakwambia kabisa kwamba nachoomba, kwa sababu TFF tukiwaambia watoto marefari wa nje wanalalamika lalamika. Naomba Wizara ya Michezo, yani Mheshimiwa Rais, ukiagiza Wizara ya Michezo wakishirikiana na TFF, marefari wanakuja tu. Gharama si serikali inalipa wana, kwani lazima ilipe TFF? Mwenye nchi yake analipa gharama. Yes, nani? Anaiblani michezo nani michezo?
Kwa hiyo umekubali mechi 29 zichezeshwe na marefa wa Tanzania, mechi moja tu ndio iletee marefa wengine.
Marefari sehemu aina yote, labda nikutosheleze zaidi, hata dabi ya Misri. Dabi ya Misri, umeelewa? Watu hawaamini marefari wao wanaenda kwenye dabi kwa sababu marefari wa kule wanakuwa ni mashabiki aidha Zamaleki au National Ahli. Wako wapi jamani? Umeelewa?
Vipi kuhusu wanao wakiamua wakabeti na wanao marefa walio nje wana hizo tabia?
Nani? Anaweza kapia nani Mesia nani? Nyesi mmezoea magodoro nani? Mtu kachukua godoro 5 pale.
Nimekuuliza swali lakini hujanijibu.
Ndio maana nakuuliza kwamba vipi nyesi mmezoea marefari wenu hapa nani wanapigiwa simu kachukua godoro 5 sehemu fulani.
Tunasikiaga pia huko Misri kuna hizi tabia za kutokuwa na marefa wa wenye utiifu. Ndio maana ukiangalia, ndio maana ukiangalia yes.
Huko kwao. Huko kwao. Huko kwao.
Yeah, ndio maana ukiangalia hata Zamalek na Ahli dabi yao wanakurudisha marefa leo kutoka nje ya nchi. Lakini hawa ambao Zamalek hawataki ndio sisi tumekwenda kuwachukua ajili ya mchezo wetu. Huogopi hapo?
Umesema level ya Misri na yani level ya Misri na nani na nchi ya Tanzania Ni mbingu na ardhi.
Unataka kuniambia mtu akifanya madhambi Maka na akafanya madhambi Tanzania dhambi ni tofauti?
Nisikilize, ukiingia katika madhambi, madhambi hayana tofauti, kila sehemu ni madhambi, umeelewa?
Na hata makosa,
Nachozungumzia kwamba Mesia level ya uwekezaji katika Misri, level ya mpira katika Misri, umeelewa?
lakini ndio wanafanya makosa.
Wamekuja yana maana tulichofanya sisi hapa Mesia, kwa sababu hapo marefari Kayoko ni mwanachama kabisa na ni mwanachama wa Yanga. Kayoko hata Alajige huyu.
Ndio nakuuliza hivi, hao marefa ambao nyewe mnawashadadia ndio hao ambao wanafanya makosa huko kwao.
Nimekuambia nisikilize. Wewe si umetaka majibu, umeelewa? Na kuambia tumewazuia marefa tena Mwaipaya ujika wazuia. Hiyo usijisaulishe. Nimeanza kupigana na marefari kuchezesha dabi toka ligi haijaanza, umeelewa? Kina Kayoko. Kayoko au Alajige ni Yanga, huyu nani sijui Elisasina ni Yanga, huyu Kayoko ni Yanga.
Kifaka Yombo.
Wote. Umeelewa? Sisi tumeangalia mpira, yani tunafuatilia mpira toka zamani, umeelewa? Tumegundua kama na ndio maana tukataka marefari kutoka nje. Marefari kutoka nje tumesema vipi? Wale wa mashabiki wa Zamalek na National Ahly, umeelewa? Kwa hiyo sisi hapa nakuwa kofia, na ndio maana nakwambia si marefari inaota kutoka nje. Akichezesha mpira hata nikifungwa mimi nakuwa niko halali tu. Kwa sababu sijaona, kwa sababu kwanza ni marefari ambayo hawana makosa sana kila nini. Kwa hiyo yani nani kutuganisha mpira gani?
Kwa nini mmekubali kuutukanisha mpira? Yaani ligi yenu haina marefa bora.
Tumeutangaza mpira. Tumeutangaza mpira. Marefari watajijua wenyewe, kwa sababu nishawaambia kabisa marefari wa Tanzania ni bora zaidi.
Ligi yenu haina marefa bora.
Wanajua sheria karibu 17 za FIFA, lakini marefari hawa ni marefari wa mchongo, marefari wa Tigo Pesa, marefari wa M-Pesa, marefari si wa Magodoro nani, Magodoro FC. Unaondoka nyumbani yani na ushabiki kwamba timu fulani ikafungwa. Na kuuliza swali moja, kuna Simba na Yanga tumecheza pale tukatoka nani ngoma suluhu. Yani wewe ulimuelewa Sasi alipiga filimbi ya nini siku ile? Shomari Kapombe anaingia kwenye boksi, Didi Diarra ananyosha mikono huku, refari anapiga filimbi. Ya nini filimbi?
Kwa hiyo mzee wangu, nyie kwenye hii ligi mnaonewa nyie kuhusu marefa kila siku.
Hatujawahi kupendwa sisi katika yani kwa uwezo wetu sisi hapa.
Lakini msimu huu unaona makosa kuhusu marefa yalikuwa kwenu.
Nani? Au huyu Kayoko mbona hajamuingiza katika nani? Almas Kasongo ni Yanga. Yaani ulijua kabisa ni mwanachama wa Yanga.
Kasongo kaingiaje hapo?
Subiri basi sasa ndio umeniuliza hapo, umeelewa kwamba hajafungia. Almas Kasongo ni Yanga mkereketwa na ni mwanachama wa Yanga, umeelewa? Nisikilize na kina Mguto, umeelewa? Yaani nakwambia nakupa vitu yani viko very clear, umeelewa? Wameenda kumfungia Risasi kwa sababu ya kuitukanisha klabu ya Simba. Wameshindwa kumfungia Kayoko, na Kayoko tulimpigia kelele, hautaki kumuona anacheza mechi aina yote. Baada ya ile mechi ya dabi ile hapa, aliharibu mechi ya dabi, ikakataa penalti tatu za klabu ya Simba, na tukamuuliza kama Kibu Denis kakudanganya mara ya kwanza, umeshindwa vipi kumpa kadi ya njano?
Ila ni kama mmeingiwa ubaridi hivi.
Nani ubaridi? Ubaridi nani? Ubaridi nani? Nani nyuma mwiko?
Ndio maana mnaogopa hata kwenda kwenye press.
Na kama ubaridi nyuma mwiko, hiyo ni yani hiyo ni nani zetu Mesia katika masuala yetu ya kiutendaji.
Hamfanyagi hivyo mara nyingi.
Nani? Nimekuuliza nakwambia baada ya Gonzalez alifanya nini? Siondoka na kocha wetu pale. Hawajaondoka.
Mara ngapi umefanya hivyo?
Na kama hatujaondoka na kocha wetu.
Ni mara ngapi mmefanya hivyo?
Kwanza niulize, hatujaondoka na kocha wetu.
Nataka kufahamu mmefanya hivyo mara ngapi?
Na sio kanuni, haikulazimishi kanuni, umeelewa? Ndio maana wapi waambie bodi ya ligi tufungie. Si hatujaenda pale, waambie tufungie kama atakaa mtu kwenye kiti pale. Waambie bodi ya ligi, mwambie Karim Boimanda atoe adhabu ya Simba kwenda kutokwenda kwenye press pale. Alafu ajiangalie kama atakuwa.
Hakuna kanuni ambayo inawahitaji nyie mwende kwenye mkutano.
Nani? Tukipenda, tumependa, yani sisi sio mechi yetu.
Kwa mfano, kufanya mazoezi sipo kanuni, mkipenda sawa, msipenda sawa.
Sasa ndio kanuni hiyo hapo. Sasa kama unajijibu.
Kwa hiyo kanuni zingine zikivunjwa hazina shida.
Unajijibu.
Ndio maana yangu umeiona, lakini
Nani? Nimeelewe kanuni ya kufanya mazoezi, nikipenda na kwenda, nisipopenda siendi. Haina haja ya kumtaarifu timu tu bwana mimi nakwenda sehemu fulani. Haina haja. Wewe ambaye unasimamia mchezo, wewe ndio unaenda kule uwanjani kule. Tukukute uwanjani. Hatujaenda, salama yako uondoke. Tukienda tulia mpaka tufanye mazoezi.
leo na leo mtaenda mmegoma, mshazira.
Nani? Hatuwezi kutoa hatuwezi kutoa siri ya siri ya kambi.
Leo kuna mazoezi ya mwisho.
Nimeambia leo na uongozi wa klabu ya Simba.
Uoga huo.
Yaani ni siri, nimetumwa na uongozi wa klabu ya Simba nisitoe siri ya kambi. Lakini kinachoenda kutokea pale, hata vyombo vya habari nyinyi hamruhusiwi kuripoti ile tukio la leo.
Sasa mbona kama unanipiga tena?
Yaani tukio la leo msiende, yani kabisa kabisa. Nchi inaenda kutetemeka leo. Leo ni nchi inaenda kutetemeka leo.
Lakini nyie mlikuwa mnasema mchezi kimetoka wapi sasa hivi mnaitaka na mechi?
Nani? Nilishakuambia kupitia maiki kwamba Tunawahitaji kushinda wanavyotuhitaji wenyewe. Yaani tunawahitaji hawa ndugu zetu hao kushinda wanavyotuhitaji. Umeelewa? Lakini hapa ilikuwa ni bebe tu akina bodi ya ligi, kina Kasongo pale, na ndio maana unajiuliza ilikuwaje waahirishe mechi afu dakika 5 hiyo kila mtu yani mguto kama kujiuzulu. Kuna jambo gani kwa limejificha nyuma pazia? Sisi tuna akili, umeelewa? Shabiki wa klabu ya Simba, kwanza unavyo kunihoji mimi hapa Mesia, mimi na degree hata ya mambo hata sheria, unaelewa? Unajua kabisa
Degree ya mambo hata yani mbona kama uamini
unaongea na mtu ambaye yuko yani yuko kanyooka. Hapindishi pindishi. Umeelewa? Mimi nafuatilia mpira toka 70 huko na ujua mpira Tanzania. Wewe unajua mwenyekiti wa kwanza kabisa wafuata alikuwa nani?
Lakini hapa hatuzungumzie historia kwa sasa hivi.
Si ndio maana nimekuambia vipi, yani ninapouchambua mpira hapa Tanzania nafahamu mpaka hata makosa hata nani, ya makosa hata marefari. Umeelewa? Hata hii hapa, umesema wewe, hata hii hapa hii. Hata hii hapa ya VAR hii. VAR mna hapa yani hii VAR sijui yani hii miundombinu ambayo yani imekuja yani assistant zile nani referee na kumsaidia referee, umeelewa? Yani utaalamu mpya imeanzia, yani idea imetoka Tanzania. Unataka kulijua hilo? Idea imetoka Tanzania, na mechi ya idea kutoka Tanzania ni mechi ya Simba na Yanga. Super Sports walikuwa wanaonyesha na mashindano. Kwa nini mpaka leo TV ya Uwanja Taifa haionyeshi?
Sasa hivi hawa marefa ambao wamekuja mzee wangu, ikitokea pia na wenyewe wakacheza katika kiwango ambacho wenyewe hamkihitaji, mkarudishe tena zile kelele, tutawaelewa nini sasa?
Nimekuambia vipi Mesia, sisi marefari, kwa sababu nimeshakwambia marefari wana makosa. Hakuna mtu aliyekamilika. Hakuna binadamu wote aliyekamilika. Kila sehemu kunakuwa kuna makosa, umeelewa? Lakini tumewazoea sana kwenye makosa hawa hapa, umeelewa? Na makosa yenyewe yanakuwa upande mmoja, umeelewa? Na usizungumzie, zungumzia kama je, ikitokea makosa yakamwadhibu na nini nyuma mwiko, nyie mtajisiaje waandishi habari wenye timu yenu? Nyie si ndio mnaipenda timu yenu? Mbona
Sisi tunaupenda mpira mzee wangu.
yaani hamna chochote Mesia. Yaani wewe unatukandamizia sisi.
Ningekuwa ni
Tulia kwanza, yaani umechokoza nyuki.
uone tunafanya hoja na
Ngoja, umechokoza nyuki wache wa kuume. Umeelewa? Sio umechokoza nyuki wache wa kuume. Wewe umezungumzia kama eti tukifungwa sisi kwa marefari yao wamefanya makosa tutalalamika.
sijakwambia mkifungwa.
Mbona hujizungumzie nyinyi?
Sijasema mkifungwa, nimesema
Sema na upande wa pili wakifungwa.
unanilisha maneno.
Nisikilize, wakifungwa na umesema tukifungwa.
Unanilisha maneno mzee wangu. Na naomba kwanza tulia. Mimi ndo mwenye interview. Usinitawale. Iko hivi sawa. Nimekuuliza hivi. Endapo hawa marefali wakafanya yale mambo ambayo tulikuwa tunaona siku zote, na nyinyi ndio mnawashadadia, mnawahitaji, mtajisikiaje katika ile na mnatueleza nini?
Ndio maana nikasemaje Mesia?
Nawaambia mkifungwa uelewe kauli.
Ndio maana umesema ngoja, ndio maana nikasemaje? Marefari wote duniani wana makosa. Umesema, lakini makosa yanazidiana. Na makosa ya marefari duniani hayawezi kuiadhibu timu moja tu. Hayo sio makosa, hayo ni makusudi. Ukiona kosa linakuadhibu wewe tu kila siku, huyo mtu anakufanyia makusudi. Wewe hapa sigara sio kuja hapa gara sio kuja kunoje. Lakini kila unapokuja kwa Mwaipaja OG, mic yako sio labda betri yako bwana umebadilishwa betri pale umesia nani betri halina charge. Tukifika pale kipindi kinakufa. Basi ujue yule anayekuandalia mazingira haya anakufanyia makusudi, kwa sababu anaona ukienda kumhoji Mwaipaja OG utapata watu wengi zaidi, utaonekana umepiga kazi. Umeelewa? Yaani ndio chukua hiyo kwa siku ya leo. Kaa nayo. Kwa hiyo ndio maana nakwambia hivi, makosa yanatakiwa yaende yayo upande kwa upande. Kama leo nimefanya marefa kutoka Misri, makosa yatofautiane.
Makosa.
Yatofautiane ndio lengo letu kubwa.
Sawa mzee, mimi nataka tumalize hili swali la mwisho, sitokuuliza tena. Maliza. Baadaye mnakwenda kufanya mazoezi. Na je, nyewe wazee, maana nyewe ndio mlikuwepo kipindi kile mpaka Yanga wakakimbia. Nyewe wazee wa hivi wa kunyunyiza, mtakuwepo na leo?
Ndio maana tumetoa maangalizo wiki iliyopita, nilitoa ngoja tulia sana nikwambie.
Jibu kwanza, ndio au hapana? Mtakuwepo? Nakuzimia mic.
Unaozungumza na mimi, nisikize, unaozungumza na mimi ndio muongozaji wa itifaki katika kwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mtakuwepo? Na mimi ndio ninaye kuongoza kuzungumza.
Usimwelewa?
Kuwepo tatu kuwepo na surprise nyingine tena. Hujawahi kuiona na hautaiona mpaka mwisho wa dunia.
Kwa hiyo mshajiandaa.
Tunakuja na watu kama watu si wanaogopa watu wafupi, tunakuja na watu wana miaka 250.
Baadaye hiyo tunawasubiria.
Ulisha kuwaona? Ulisha kuwaona? Kamera zenu zinapasuka leo. Sina mna kaida kuchukua kila jambo.
Mnaloga hadi waandishi.
Yaani mna kaida kuchukua kila jambo.
Mzee, mnaloga hadi
Kamera yako, yani utakapoenda uwanja wa Mkapa kamera yako inapasuka, hairekodi chochote.
mnaroga hadi waandishi.
Tunataka tuutetemeshe mpira wa Tanzania. Watu wanalalamika bana. Watu wana kaida kuingia ndani kwenda kufanya mambo. Na safari hii mpaka Kamisa katoka nje, safari tunapita mlango ule mmoja.
Au mnamuogopa Pacome?
Nani? Pacome yule mzee ana miaka 78 yule. Sikia, ana miaka 88 anakimbia wapi?
Kimbiza vijana.
Angalia hapa, tumeangalia mechi na Dodoma. Sasa kwa taarifa yako za ndani kabisa nakupa mimi hapa.
Mpaka nataka
Yaani kwamba za ndani nakupa mimi hapa za sisi, yani sisi tuna majasusi wa Irani. Watu na makomando, sisi tuna majasusi wa Irani. Watu wametoka Zanzibar, wamebeba mashoga zao wale, wamebeba mashoga zao Dodoma Jiji wale, wameondoka wameenda na ndege mpaka nani? Mpaka Dodoma, wamerudi na SGR. Nyinyi waandishi wa habari mmekaa tu pale, mnasubiri pale nani pale. Pale feri pale. Watu wamechukua ndege,
wametoka Zanzibar moja na SGR.
wameenda Dodoma pale na ndege. Wamechukua wamechukua Dodoma Jiji wale, umeelewa? Wamekuja na SGR pale, wanaogopa nini? Si mechi yenu? Mnaogopa nini? Mnaogopa nini? Si mechi yenu?
Wanaogopa nini nimeshia?
Safari hii wanapita mlango wa mbele, Mwaipaya Ojinda kuwa kwenye mlango main gate ambao sheria za FIFA zinataka watu wapite mlango wa mbele. Kwa hiyo ole wako upite mlango wa nyuma, utakutana na kiama ambacho hujapata kutokea.
Shukrani sana.
Alikama ongoza jopo lako, piteni pale mlango wa mbele pale. Alafu mje kutufunga sisi. Tunataka kuuliza Kayoko mlimpa bei gani mpaka akapende goli ambalo sio goli? Alamsiki Mwaipaya Oji, hongera sana, shukrani kwa Mama Samia Suluhu Hassan kumheshimisha Mama na kumheshimisha Mwaipaya Oji kutuletea waamuzi kutoka Misri. Hongera sana Mama Samia.